Niko na Danny Lesson, ni mwanamuziki hapa kupitia SnS tumekuwa tukiizungumzia albamu yake mpya ambayo inaitwa Lesson Sounds ambayo imetoka hivi karibuni ikiwa na nyimbo takriban 16. So niko naye hapa tuweze kupiga naye story. Naona umepiga jezi ya Tanzania kuonyesha kwamba proudly Tanzania, sio?
Yeye nyumbani, si unajua.
Mambo vipi?
Unajua sisi tukiwa tuko safi, tuko safi kasi sijui za huko.
Eh? Huku poa, wanasema nyinyi mkiwa huko?
Si unajua tukiwa tunapenda sana vitu vya nyumbani.
Yeah.
Ya utamaduni kidogo huko tofauti sana na nyumbani huko. Sasa tunapokuwa tuko huku tunajisikia proud sana tunapokuwa tuna mavazi ya nyumbani ikiwemo vitenge, ikiwemo jezi kama hizi.
Yeah.
Yeah, tunakuwa tunajisikia ni identity fulani.
Sasa kabla hatujaanza kuzungumza nilikuwa nasikia unaongea Kireno. Mzee unazungumza lugha ngapi?
Eh. I say, mimi nimebarikiwa kidogo, nina ujuzi wa kuongea, naongea at least lugha kama sita saba hivi
Hey, ambazo ni?
ambazo kuna naongea Kibembe, naongea Kireno, naongea Kispanish, naongea French, naongea English, yeah, na ingine ipi hapo, ngoja nimeangalia, na kisa ndo hizo zingine ni ile tu vidogo vidogo.
Okay.
Kiswahili nacho tumekiacha Kiswahili nacho, yeah, lakini lugha mama ni Kiswahili. So after Swahili ni Portuguese.
Portuguese kwa nini? Umewahi kuishi nchi zinazozungumza Kireno?
Yeah, nimewahi kuishi before kuja huku Marekani nimewahi kuishi Msumbiji.
Ah.
Yeah, nimeishi Msumbiji na kizuri sana nilivyokuja huku niko karibu sana na watu wa Brazil
Mm.
kwa sababu mimi naishi jimbo la Massachusetts. Kuna sehemu inaitwa Boston, ni capital city ya Massachusetts. So pale wahamiaji wengi ni watu ambao wametoka Brazil na ama Spanish kutoka nchi kama Mexico, Puerto Rico, stuff like that.
Mm. Na Msumbiji ulienda kufanya nini?
Yeah, so Msumbiji, mimi nilivyotoka Tanzania ni historia fupi kidogo, lakini nilivyotoka Tanzania nilihamia Msumbiji, ndo familia ilihama kutoka Shinyanga pale Kahama ikaenda mpaka Msumbiji, sehemu moja inaitwa Nampula.
Mm.
So nilitoka Tanzania takriban miaka kama na miaka karibu 7 hivi. So nilivyohamia kwenda Msumbiji, nimetoka kule nimeshakuwa mtu mzima miaka 20 na nikaja huko eh.
Yeah.
So Kireno nilijifunza, nimesomea Kireno shuleni, nikawa nakiongea mitaani, yani ikawa lugha kabisa, lugha mama, yani ukiachana na Kiswahili, yani lugha ambayo ilikuwa inafuatia ilikuwa ni Kireno.
Na wazazi wako walikuwa wanaishi Kahama pale?
Yeah.
Wazazi walikuwa wanaishi Kahama?
Kahama, eh.
Okay.
So tulivyotoka pale tukahamia Msumbiji na ndo hatukurudi tena Tanzania.
Mm.
Yeah. So ndo tukaja mpaka Umarekani
Kwa hiyo Boston, Massachusetts ndio ulikuwa ni sehemu ambayo mlifikia na mpaka leo uko hapo.
na mpaka leo eh. Lakini kwa sasa hivi niko kwenye ziara fulani ndo nimetoka, niko nje ya Massachusetts, niko sehemu moja inaitwa Iowa, Des Moines.
Ah, okay.
Yeah.
Mm. Sa, na muziki ulianza lini? Ulianzaje mzee?
Mziki ni historia kubwa, alafu ni historia ndefu sana kaka Sky. Mziki nilianzia nyumbani kabisa Tanzania. Na kakangu mmoja hivi ambaye alikuwa na bendi yake fulani hivi.
Mm.
So unajua wazee wa zamani zamani walikuwa na mabendi bendi hivi. So nyumbani kwake ndo alikuwa kama vile vile president wa bendi. So nyumbani kwao ndo wanafanya zoezi. So na nyumbani kwake na nyumbani kwetu tulikuwa majirani hivi. So mara nyingi naamini pale ndo experience na spirit ya mziki ilianzia. So nilikuwa wakiwa kwenye mazoezi niko pale, ikafika stage nikaanza kupiga drums, ikafika stage nikawa nacheza kama madansa wadogo wadogo hivi. So ilivyofika pale bahati mbaya ama aidha bahati nzuri ndo tukahama tukatoka pale tukaja tukaenda mpaka Msumbiji. Tulivyofika Msumbiji ndo kidogo ikawa ni vigumu. So unajua familia za Kiafrika wanapoona mtoto anajihusisha kwenye mambo ya mziki, enzi za zamani ulikuwa unaonekana kama vile unaanza uhuni.
Kweli.
Unaanza uhuni. So mamangu hakutaka kabisa, hakutaka kidogo, so alijaribu kutumia mbinu zote ili niachane na vitu kama hivyo, na kweli nikaachana navyo. Nikawa kijana tu wa shule, kanisani, nikitaka nijichangamshe kidogo naenda nacheza mpira, vitu kama hivyo, lakini kwa sababu ni kitu ambacho tayari kilikuwa kimeshakuwa ndani ya nafsi ya mtu. Ilifika time nakumbuka mwaka 2011 ya ile spirit tena ikawa inajirudilia tena kindani ndani. So nikawa nafanya cover za wasanii mbalimbali, ikafikia time nikaanza kuandika nyimbo peke yangu. So kulikuwa baadhi ya wasanii ambao wa Msumbiji ambao nilikuwa na appreciate sana kwa kazi zao, nikaanza kuzifanyia cover. Kuna style fulani ambayo nilianza nayo ilikuwa ya nyimbo za Kireno nazibadili kwenye lugha ya Kiswahili. Ni historia nzuri sana. So nikawa nazimba hivyo, unakuta mtu naweza nikawa naimba nyimbo afu ni ya mtu na nimebadili tu lugha tu, afu nikamwambia hii nyimbo ni nyimbo fulani, mtu akawa amini. Na umewezaje kufanya hivyo? Una kipaji wewe. So ikaenda vile, ikafika time nakumbuka wimbo wangu wa kwanza nilifanya ilikuwa cover ya msanii mmoja hivi anaitwa 20 Finger. Na kizani kuna nyimbo nimefanya naye kwenye album.
Ah, ni msanii mkubwa jamaa, eh?
Yeah, ni msanii mkubwa sana Msumbiji. Sasa hivi yuko kwenye top 2.
Oh. Kweli?
Yaani huwezi ukazungumzia top 2 ya wasanii wa Msumbiji ukashindwa kumtaja 20 Fingers. So kuna wimbo mmoja aliuimbaga ulikuwa na verse za Kiswahili. So nikaupenda sana ule wimbo, ikafika time nikauimba wote Kiswahili, nikatumia ile ile verse ya chorus yake ya Kiswahili. Jamaa akaupenda sana, akaupenda sana.
Yeah.
Ndio mtu ambaye alinitoa kwenye sehemu moja na kunipeleka sehemu nyingine, nikawa kama vile nikawa nafanya mziki ambao unasikika na watu. Kwa hiyo akaniambia kwamba bro, uko wapi? Niko Nampula. Kwa nini usije Maputo, Capital City? Njoo Maputo bana, una kipaji, njoo Maputo. Basi nikatoka nikaenda Maputo, akanipeleka studio ambapo kulikuwa alikuwa anafanyia kazi ambayo ilikuwa ni studio nzuri na ambayo ilikuwa ukitoa nyimbo na inasikika wewe unatoa nyimbo. Nikatoka kwenye level fulani ya mziki nikaenda kwenye level nyingine. So nilivyofika pale ndo nikaanza kurekodi mziki ambao unaweza ukasikilika na kila mtu.
Yeah.
Yeah, so nikatoa wimbo wangu unaitwa Siwewe. Ule wimbo ulipokelewa sana especially sehemu moja inaitwa Cabo Delgado, nafanya mpaka na Tanzania kwa sababu kule wengi wanaongea Kiswahili. So wakaupenda sana na ni mziki ambao ulileta mabadiliko fulani kwenye style ya unajua watu wa Msumbiji wanafanya kizomba ndio nyimbo zao, yeah.
Yeah.
So wakiona mtu ambaye analeta bongo flavor, afro beats, wanamwona mtu huyu mtu hatari sana. So yeah, nilikuwa kwa sababu mimi Msumbiji tulienda kama vile wakimbizi, tulihamia kama vile wakimbizi.
Yeah.
Yeah, na unajua unapohamia kama vile mkimbizi huwezi ukasema wewe ni Mtanzania kwa sababu Tanzania hamna vita. Utasema wewe ni Mburundi, wewe ni Mkongomani.
Yeah.
Yeah, so nilikuwa mkimbizi wa kwanza Msumbiji kupeleka mziki Bongo Flava usikike na kila mtu pale Msumbiji. Yeah, kwa sababu wao walikuwa wana appreciate sana wasanii wa East Africa, wa Nigeria nini. Kwa hiyo ilifika stage wakaona, ah, kumbe tuna watu ambao wanaweza wakafanya Ile style ambayo tunai appreciate, tunaona kwamba ni style ambayo wasanii wakubwa wanafanya, tunao hapa kumbe. So wakanipokea sana, walinipokea vizuri sana. Ni nchi ambayo naipenda sana Msumbiji, I say. Nilipokea ingawa nilikuwa naimba Bongo Flava, naimba Kiswahili, lakini walikuwa wanapenda sana muziki, wanasema, "Oh, tuna mtu kama Diamond hapa, tuna mtu kama vile Harmonize hapa, you know, tuna mtu kama vile wakina wasanii wa Uganda, wa Kenya." So walinipokea sana, mapokezi yalikuwa makubwa sana, na pale ambapo nilikuwa napeleka nyimbo zangu kwenye radio, kwenye TV, milango ilikuwa wazi kabisa, nilikuwa nafunguliwa. So ndo mziki ulivyoanza hivyo. Ikafikia stage nikaanza kufanya so shida ilikuwa ni kwamba nitawafanyaje watu wanikubali kwa hii style ambayo nayoimba, ingawa ndio wanaupenda, lakini sio wote wanaupenda, ingawa ndio wanaukubali, lakini kuna utamaduni wao huko ambao ni nani ambao ni kizomba. Nitapata show vipi? Nitaendeleaje kimziki? So ikabidi niwe na strategy ya kufanya collabo, naimba Kiswahili afu namchukua mtu msanii wa Msumbiji ana jump mle anapiga Kireno. Ndio style ilivyokwenda, lakini sikukawia, hali ilivyokuwa tu tofauti kidogo, mabadiliko kwanza kuonekana kwenye mziki, ndio safari yangu ya kuja Marekani ikaonekana. So nikaacha kila kitu nikaja Marekani.
Lakini kwa sasa hivi jina lako Danny Lesson kwa Msumbiji ni kubwa sana, sio?
Yeah, ukifika Msumbiji Danny Lesson, kila mtu anamfahamu. Sasa wala nifahamu kama vile wananitaga yule mkuja kuja, wanasema kuna style wanatumia yule wakuja yule wanaitumia kwenye Kireno aquele estrangeiro.
Wakuja.
Yeah.
Okay.
So yeah, especially Maputo kama hii capital city nilikuwa nimeshateka soko, nimeshakuwa na watu wangu kabisa. Huwezi ukauliza watu wawili watatu wakashindwa kumjua Danny Lesson ni nani.
I see.
Yeah.
Na ulipofika Marekani kuhama uliendeleaje kimuziki? Na naona sasa hivi connection iko kubwa zaidi huku nyumbani Tanzania, hasa ukiangalia albamu yako ya sasa hivi ambapo tunaona kwamba wasanii ulioshirikisha, tunaona kuna Kusa, kuna Barnaba, lakini maproducer karibu wote au wengi ni kutoka Tanzania.
Yeah, exactly. Connection imekuwa vizuri zaidi kwa sababu unajua Msumbiji, mziki ni business na inahitaji uwe na income nzuri kwenye kufanya kazi ya mziki. Na uwezi ukapata connection kama uonyeshi ule userious wa kazi ambayo unaifanya. So nilivyokuwa Msumbiji hali ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ndio unaweza ukamtafuta producer, ukamtafuta Liza, "Bro, tunataka tufanye kazi." Okay, anakwambia mimi na charge hizi, wewe una hizo hela. Yeah, ukizingatia maisha ya Afrika, hasa sisi ambao tumezaliwa katika hali ya kiumaskini, hakuna makazi nini, alafu ukizingatia nilikuwa nikiishi maisha ya ukimbizi. Unajua mkimbizi ana limit kidogo, huwezi ukafanya kazi, huwezi ukafanya nini, yeah. Kuna mambo mengi hata usome huna, yani huna access ya vitu vingi. So hali ilikuwa ngumu kidogo kivyo, lakini sio kwamba sikuwa naongea nao, nilikuwa naongea nao sana. Nakumbuka brother kaka Barnabas tangu Msumbiji nilikuwa nikiongea naye na alikuwa na appreciate kwenye kazi yangu. "Dogo mdogo wangu, siku moja tutafanya kazi tu, usijali tu. Yeye usijali tu, wewe pambana kwanza." Unajua mziki ukiwa ndo unaanza hivi mambo yanakuwa ni mengi, jaribu kwanza kupambana, make sure watu wanakuamini jinsi ulivyo. So ilikuja ikafika time nzuri, haikubidi mambo mengi sana, mwenyewe tu nikamtumia tu, "Kaka, unaonaje tujambo?" Akasema, "Ah, kazi nzuri tu, mtumie nani anafanya?" Nikamwambia Liza nayo bana. Akasema, "Ah, basi ngoja mimi nitaweka vocal." So yeah, naamini ni kila kitu kina wakati wake. Huwezi ukalazimisha kitu kwamba kifanyike na kiwepo na sio wakati ambao kinastahili kuwepo. So inabidi uwe na patience little bit, na ujaribu kuzingatia kwenye upande wako kuhakikisha kwamba watu wanakuamini kwa kile ambacho unakifanya.
Na hii Lesson Sounds ni ya ngapi album?
Hii ndio my first album, ndio maana hata kuna nyimbo, yeah, ndio maana hata kuna nyimbo kama Si Wewe ni nyimbo ambayo nilitoa 2021.
Ah, album.
Yeah, ni my first album, na nyimbo zote ambazo ziko kwenye Lesson Sound asili 70 ni nyimbo zangu za zamani nilikuwa sijazitoa.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu ilifika stage nilikuwa nina mangoma mengi sana kwenye kabati, lakini sina namna ya kuzitoa, nitazitoaje?
Okay.
Inatakiwa niwe na uwezo wa kufanya promotion, inatakiwa niwe na uwezo wa kufanyia videos, sina huo uwezo. Alafu ukiangalia sipati watu, sina management, kila kitu nafanya peke yangu.
Yes.
Nikaja nikajikuta kwamba nina karibuni nyimbo 12 ziko studio na sijui nianze kutoa ipi na niachie ipi. So hapo ukizingatia tena safari yangu ya kuja Marekani ikaja, nikafika Marekani nikafanya 2 years sitoi nyimbo, sifanyi lolote la mziki. Ya najaribu kujiadapt na maisha ya Marekani, shule nini, kutafuta makaratasi, so mambo yakawa yako vigumu. So nilivyokuja kujisikia unafuu kidogo, nikasema so nyimbo zote ambazo nazo inatakiwa nizitoe kama vile album. So ndo ilivyokuwa. So kuna baadhi ya nyimbo kama mbili, tatu, nne ambazo zilikuwa tu nyimbo mpya, kama ile ambayo nimefanya na Barnaba, nikafanya na Kusa, Aminado ilikuwa mpya nayo,
Okay.
na Serenata nayo ilikuwa mpya, ndo nikaziweka tu album ikaonekana, nikaona sio mbaya, nikaanzia kwenye album.
Na kwa hiyo una Tanzania wawili, kuna 20 Fingers, eh?
Yeah, 20 Fingers.
Na mwingine nani huyu?
Kuna Herminio
Yeye ni wa wapi?
Msumbiji, legend mkubwa sana yule jamaa, ana kama 50 years kwenye mziki.
Ah, I say.
Yeah, nakumbuka 2020, 23, nakumbuka 20, 20, nakumbuka 2020, 20, 25, 25, ndo tulifanya hiyo kazi 2025, lakini yule jamaa, no, 20, 2023 ndo nilifanya kazi na yule jamaa ile ya Zonga, lakini yule jamaa nakumbuka tunaingia Msumbiji tuko wadogo kabisa tunamsikia.
Ay,
Yeah, mwaka 2010 na kuanzia mwaka 2003 na nne, tano, sita mpaka 11 kule jamaa alikuwa yuko vizuri sana.
I say.
So yeah, nyimbo nyingi nilifanya na ndio maana ilitakiwa album hiyo kama vile kwangu album Lesson Sound ni kama vile ni kama vile ni ndoto fulani ambayo nimeitimiza kwenye music.
Sure.
Yeah, kwa sababu nisingeipa hiyo jina, niliamua niipatie sauti ya Lesson kwa sababu vyote ambavyo nilifanya pale kwenye album viko under Danny Lesson. Nimeandika peke yangu idea zote, hata kwenye mabiti nini, nilikuwa nikiongoza, fanya hivi, no, hiki hakiko vizuri. Ilimsumbua sana Liza sana tu, nilirudisha nyimbo nyingi sana kwa Liza.
Ah.
Hii staki, hii ongeza hii, hii staki. Nakumbuka Mocco Genius ilifika kipindi mpaka akahisi kama namboa hivyo, akaniambia natakiwa ulipie hii ngoma mara pili, kwa sababu na shida nailipia tu.
Ay, I say.
Yeah, yani ilikuwa ni challenge kubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa nataka vitu vyote vifanyiwe kwa kile ambacho mimi nakiamini kwenye music. Yeah. Ndio tunaamini sana maproducer na ni watu muhimu sana kwetu. Unaweza ukaenda na idea fulani akamwambia no, hii inahitaji hii, naona ikiwa hivi itakuwa vizuri zaidi, lakini mimi sikupenda, nilipenda kwanza albamu yangu vyote viwe vimetoka kwenye akili yangu mimi, kwa kile kidogo ambacho nakifahamu kwenye music, basi nivione kwamba vikiwepo. So ndio ilivyokuwa.
Album heavy sana mzee, kuweza kuwakutanisha hao watu wanne Msumbiji au Legends, lakini pia Barnaba na Kusa kuwapata kwenye hii na wewe mwenyewe peke yako sio kitu kidogo mzee.
Yeah,
Ni album ya kwanza, lakini unaona kabisa ulijipanga mzee.
exactly. Na kuna mwingine mmoja ambaye ni Yada Angel, nilifanya naye Only One, she from Moz too. Ni binti mmoja ambaye anaimba vizuri.
Ndo anakuja naye Msumbiji, naye nilimappreciate sana, nilikuwa nikipenda sana uimbaji wake, nikaona sio mbaya, nikamweka kwenye track. So Msumbiji kuna wasanii watatu ambao niliwachukua. Tanzania nikachukua wawili, na ilitakiwa tumpate msanii mwingine wa Nigeria pia, lakini vitu havikwenda sawa, kwa tukamweka tu pembeni. Naamini kwenye kazi zingine ambazo zitakuja itakuwepo.
Okay.
Yeah.
Sasa hizi nyimbo vipi hizi, hasa hasa hizi collab kubwa kubwa una plan ya kufanya video baadaye?
Na yeah, video zipo na tunazifanyia kazi. Nakumbuka ulinitafuta, nakumbuka mara ya kwanza ulini DM, nilikwambia kwamba niko New York City, nilikuwa naenda kufanya video, yeah. Kuna video ambayo nilikuwa naenda kushuti. Sio rahisi huku Umarekani, sio rahisi mziki ni mgumu kidogo. Hasa ukiwa huko peke yako, huna management da, ni issue mzee wangu. So najaribu kupambana ku make sure kwamba nafanya kile kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Nilikuwa niko New York City, nilifanya baadhi ya shooting, hatujamalizia, lakini naamini hii wiki ambayo tutaingia tutamalizia, na Mungu akisaidia after 2 weeks, 3 weeks, tunaweza tukatoa video moja ya collabo moja ambayo iko kwenye tracks.
Aha.
Yeah.
Zaidi ya muziki Marekani unafanya nini mzee? Maana unaona wewe ni siwezi kusema kwamba muziki ndio unakulipa ama unafanya shows, ni kwamba it's passion ndio unaanza kutengeneza base vizuri. Naamini kipato unachokipata kwenye mishe zingine unakihamishia huku pia, si ndio?
Yeah, zaidi ya mziki, na niko shule na nasoma, nasomea music, niko college, yeah, nasoma music, na so unajua, ndio unaweza ukawa mwanafunzi unasoma kwa shule, lakini kuna kazi ndogo ambayo unatakiwa kufanya kama vile part time.
Ah. Yeah.
Yeah. So unajua Umarekani kama una kazi huwezi ukaishi.
Ngumu.
Yeah, maisha magumu kama una kazi. Kwa hiyo tunapiga kazi sisi kama vile wanafunzi, tuna part time zetu ambazo tunazipiga haswa kwenye ukizingatia kwenye huu msimu hivi ambao tuko likizo. Kama mimi hivi niko likizo, nimegeuza shift yangu na hivi ni full time. So tukirudi shule ndo schedule tena inarudi tena kwenye standard yake, na kuwa nafanya part time huko naingia shule.
Okay.
Kizuri cha huku watu hawasomi kila siku. Huku unaweza ukaenda siku 3 tu kwa wiki unaenda shule, siku zingine uko home unafanya online class.
Okay.
Yeah, so wanatupa muda wa kwenda shule na wa kufanya kazi kidogo ili wa kukizi mahitaji, kwa sababu bills huku ni nyingi sana bills. Yeah, kila kitu huku watu wanalipa mzee. So kwenye hicho kidogo ambacho nakipata na make sure kwamba kuna kitu kidogo nakiwekeza kwenye music na vingine nawekeza kwenye majukumu mengine ambayo ninayo huko.
Sasa so muziki wa nyumbani Tanzania kwa Marekani vipi?
Yeah.
Hili ni swali ambalo huwa napenda sana kuwauliza watu wanaoishi huko. Kuna maendeleo yoyote ama bado tuko nyuma kidogo?
Maendeleo yapo kwa sababu kadri ya siku zinavyokwenda, wa Africans wanakuwa wengi sana Marekani. Yeah, so zamani tulikuwa tukisikia kwamba ilikuwa ni vigumu sana uende kama vile clubs usikie nyimbo za Afrika, especially nyimbo za East Africa, lakini sasa hivi ni kawaida tu, unaweza ukaingia club ukasikia ngoma ya East Africa inapigwa, lakini ukijaribu kuangalia pande unakuta kuna Waafrika, kuna weusi pale, maybe wao ndo wameweka order nyimbo zipigwe. Yeah. So naweza nikasema kwamba maendeleo yapo kwa sababu kila siku wahamiaji wanakuwa wengi sana huku kutoka Afrika. Yeah. Na wahamiaji wanapokuwa wengi kutoka Afrika means hatusikii nyimbo za kizuri. Sisi wa Afrika tunapenda sana nyimbo za kwetu mzee.
Yeah.
Yeah. Mimi sijui lini nilisikia nyimbo ya Wamarekani, sijui lini, Yeah, mimi nasikia nyimbo za nyumbani, nasikia nyimbo za East Africa, nasikia nyimbo za South Africa, nasikia nyimbo za yani za Africa in general. Ni mara chache sana unione mimi nikisikia nyimbo za huku Marekani.
Mm.
Yeah. Tukipata nafasi moja moja tunazisikia kama hivyo. Ya, utamsikia Chris Brown, unamsikia Drake, unamsikia Kendrick Lamar utamsikia, lakini sio kwamba eti ndo kumsikia sana, no. So tuna support sana nyimbo za nyumbani, na sasa hivi watu washangae tena unapokwenda. Nishawahi kwenda club mara kibao sana, nakuta nyimbo za Fally zinapigwa kwenye clubs.
Mm.
Yeah. Nakuta nyimbo za Diamond zinapigwa kwenye clubs, ushaona eh. So naweza kitu ambacho naweza nikaongele nikakuhakikisha ni kwamba mabadiliko yapo, na naamini kwamba kadri ya miaka inavyokwenda itafika kipindi tu East African nyimbo za East Africa zitakuwa zinapigwa sana Marekani.
Okay.
Yeah.
Na kingine kwa mtu wewe ambaye ni mhamiaji kutoka Afrika, kwenye utawala huu wa Trump kwako unaonaje? Kuna namna yote pia ulipata wasiwasi mwanzoni? Maana unajua ulisema makaratasi huko vizuri bila shaka sasa hivi.
Yeah, siko vizuri kihivyo kwa sababu kuna baadhi ya makaratasi bado sijapata.
Aha.
Maybe ningepata kwa sababu kitu ambacho niko najaribu kukifikiria ni kwamba pengine ningekuwa nimeshakuwa na makaratasi, pengine ningefanya album tour yangu East Africa.
Ah.
Lakini kwa sababu makaratasi bado sijaeneza, siwezi nikatoka Marekani sasa hivi mpaka nipate green card, takiwa nipate travel document.
Mm.
So green card tayari nimeshakuwa nayo, lakini sina travel document, so siwezi nikatoka.
Yeah.
So nikujibu swali yako, huu utawala wa Trump mambo yako vigumu sana kwa kila mhamiaji,
Mm.
uwe mkimbizi, uwe umekuja kimagendo, uwe mwanafunzi, mambo ni magumu sana kwa sababu kila kitu kimefungwa, kila kitu kimefungwa. Watu ambao wanahusika na wahamiaji hawafanyi kazi, watu ambao wanahusika na wakimbizi hawafanyi kazi, watu ambao wanahusika na wanafunzi hawafanyi kazi.
Mm.
So tunasubiri tuangalie nini ambacho kitaendelea, lakini swala letu sisi kama vile wakimbizi, aidha kama vile wahamiaji, aidha kama vile wanafunzi, kwenye huu utawala wa Trump hali ni ngumu sana, lakini kizuri ni kwamba pamoja na yote kwamba hawa jamaa wanaheshimu sana sheria zao. Mimi kama vile mkimbizi na nina kila sababu kufanya vyovyote vile ambavyo nina haki ya kupata kazi, nina haki ya kwenda shule, nina haki ya kupata msaada serikalini kwa sababu mimi ni kimbizi. Lakini kwa wahamiaji wengine ambao wamekuja kimagendo, wao ndo hali iko tete sana kwao. Wao hata wakikamatwa mabarabarani hivi wanapelekwa nyumbani, lakini mimi siwezi nikafanya kwa sababu mimi niko mkimbizi, so nina benefit fulani kwenye kuishi kwangu hapa, yeah.
Okay.
Ila ugumu upo kwa sisi wote, kwa maana tuko limit sana, haswa kwenye swala la makaratasi. Makaratasi yatoke tangu Trump ameingia madarakani, kile kitu kimefungwa na hatujui lini ambayo atafungua ofisi za kuwasikiliza watu ili watu wapate makaratasi na maisha yaendelee.
Kwa hiyo wewe mwenyewe pia imekuathiri kwa namna moja au nyingine.
Yeah, kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa nije Tanzania nifanye tour, nije Tanzania maybe swala la videos na baadhi ya wasanii ambao niliwashirikisha, maybe ilitakiwa nije niifanyie Bongo, lakini kwa sababu sina travel document tangu nilifanya application ijatoka mpaka hivi, siwezi nikatoka.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, naruhusiwa tu kutoka hapa kwenda Canada, lakini tofauti, naruhusiwa kwenda Canada, naruhusiwa kutoka hapa kwenda Puerto Rico, lakini nje ya hizo nchi mbili siwezi nikatoka Marekani.
Uweze kwenda. Na huko Marekani kwa muda gani?
Yeah, na nikitoka miaka 3 sasa.
Aha, kwa hiyo utawala wa Biden umeonja kidogo, alafu sasa hivi ndio uko na Trump. Kuna tofauti yoyote Kiuchumi, kinini?
Yeah, nimeonja kidogo. Yeah, utofauti upo. Mambo ya politics sana siyawezagi siki hivyo, lakini kwa mitazamo tu ya mazingira jinsi tunavyoyaona,
Yeah.
utofauti upo mwingi sana.
Okay.
Yeah, Trump kabana kila kitu. Yeah, kabana kila kitu, yani kiasi kwamba yani kachange vitu vingi sana kiasi kwamba hata drive license, wote sisi wote ambao tulikuwa tuna ma drive license ilitakiwa tena tu kama vile kuzirenew, yani kutoka kwenye kutafuta zingine kama zile, lakini inabidi tena upite kwenye mitihani fulani fulani ili uhakikishe kwamba kweli hii drive license ni ya kweli, sio ya kimagendo.
Ah, okay.
Hizi ID, kuna zile ambao wanaita real ID. Alivyokuja huyu jamaa ilitakiwa watu wote wawe na real ID,
Okay.
lakini Biden mambo yalikuwa yako, yani watu walikuwa wako free sana.
Quite simple.
Yeah, mambo yalikuwa simple sana, utafanya kila kitu ambacho utakavyopenda. Ukifanya application ya karatasi fulani haitoteki muda, unaipata. Magendo yalikuwa mengi, wahamiaji walikuwa wengi, so kuna namna moja ambayo sisi kama sisi tunahisi kwamba tunanyanyaswa, lakini wao kama wao wanahisi kwamba wanalinda nchi yao.
Yeah.
Inshallah, so siwezi nika complain.
Ni nchi yao.
Kila kitu kwangu ni sawa, yeah, ni nchi yao, as long as tu mimi niishi vizuri, as long as nipate kazi, as long as niende shule, as long as nilipe bill zangu.
Aha.
Lakini ukiangalia kwa jicho la kawaida, kila mtu anafanya kile ambacho kiko kwenye ima yao.
Okay. Okay, so umeniambia uko karibu na Wabrazil hao.
Yeah.
Ni mnafanya nao biashara, kazi au unasoma nao?
No, ni familia, tunasoma nao, baadhi tunasoma nao, sababu mimi niko kwenye shule ya ni college, lakini ni shule ambao wanafunzi wengi ni wahamiaji, wametoka sehemu mbalimbali.
Ah, okay.
So tuko na wa Ukraine, tuko na wa Russia, tuko na wa Brazil, tuko na wa Puerto Rico, tuko na wa Kenya, yeah. So wengi unakuta mimi kama mimi nilivyoingia pale, wakaja nikagundua kwamba kuna watu wanaongea Kireno kama mimi ambao wametoka Brazil. Kuna watu wanaongea Spanish ambao wametoka Puerto Rico, wengine wametoka Mexico. So yani tunapokutana pale tuko kama vile familia.
Yeah.
So ndo kile kiurafiki inatoka kwenye shule tunakuja mpaka mitaani. Tunatembeleana majumbani, tunasafiri pamoja na tunafanya vingi pamoja ya.
Okay.
Yeah.
Sasa cha mwisho Dani, ungependa kuwaambia nini wasikilizaji, watazamaji kuhusiana na Lesson Sounds?
Hii kwanza mimi nashukuru sana wote ambao wanafanya kazi ya kusikiza nyimbo zangu, wote wanaonisapoti kwa namna moja ama nyingine. Haikuwa rahisi kutoa Lesson Sound album, kwa sababu swala la album sio jambo la kawaida kwetu sisi kama vile wasanii, lakini support ya watu walijaribu kunisupport kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba nafanya kile kitu ambacho nakiamini. Imagine 2 years niko kimya, na nilivyokuja wale wale ambao walikuwa wakinisupport walikuwa pale pale wakinisubiri, na wengine nikaja kuwapata zaidi kwa kuamini kile kipaji ambacho wanachokisikia na kukiona. So mi nashukuru sana na niseme tu Lesson Sound iko available now kwenye platform, kwenye digital platform zote, na naamini wanasikia mziki mzuri ambao ndio Bongo Flava, mziki ambao tumezaliwa tumekomaa tukiusikiliza na tukiishi nao. So tuzidi kusupport wasanii, especially wasanii vipaji hivi ambavyo vinavyokuja mitaani, na naamini kwamba bado kuna vingi ambavyo watavisikia kwa sababu video zinakuja na collaboration zingine pia zinakuja. Huu tu ni mwanzo tu, ni kama vile introduction, yeah.
Okay.
So Lesson Sound iko hapo track 16. So naamini Wataenjoy mziki mzuri ambao ndio Bongo Flava, na tujaribu kusupport hata walio huku diaspora, tujaribu kusupport mziki wetu, tuhakikishe kwamba na sisi tunawafanya hawa wazungu wa Marekani wanakuwa na ule muda wa kusikiliza mziki wetu. Hatuwezi tukapata support kama sisi wenyewe hatujajisupport. So naamini tukijisupport, tukisupport vipaji kama hivi, tutafika mbali zaidi.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Dani, nashukuru sana bana kwa tumeweza kucatch up hapa. Sisi hapa SnS kama kawaida tutaendelea kuonyesha uzuri wa album yako, lakini video zikishaanza kutoka, hii itakuwa ni sehemu ambazo watazifahamu na kwenda kwenye channel yako pia, au sio?
Shukran sana kaka Sky.